Kiwango kisichoridhisha cha Moses Phiri pamoja na Jean Baleke kwenye Kombe la Mapinduzi, hasa katika mechi ya fainali dhidi ya Mlandege juzi kwenye uwanja wa Amani pale Zanzibar, kimemkwaza kocha Abdelhak Benchikha ambaye amekiri hadharani kuwa anahitaji walio bora kuliko wawili hao. Katika mechi sita za Kombe la Mapinduzi ambazo Simba imeweza kucheza, Baleke na Phiri kila mmoja amefunga bao moja, huku Simba ikimaliza ikiwa imefunga mabao 7. Wachezaji hao wawili ambao wamekuwa wakitumikia au wakitumika katika nafasi ya ushambuliaji wakati walionyesha ubutu wa kutumia nafasi kwa kupoteza nafasi nyingi ambazo timu hiyo ilikuwa ikiweza kuzitengeneza. Abdelhak Benchikha alisema kwamba mchezo wa mwisho dhidi ya Mlandege umeridhisha wazi kuwa washambuliaji wake wameshindwa kufanya kile ambacho anakitarajia kutoka kwao, ambacho ni kufunga mabao kwa wingi. Mbali na upande wa ushambuliaji, Abdelhak Benchikha alisema hata nafasi ya kiungo cha ushambuliaji nayo imeonyesha changamoto, hivyo nayo inapaswa kuwa kipaumbele katika mipango ya usajili ya timu hiyo. Tumekosa washambuliaji wenye nguvu na ubora, na hii ni Simba, ni timu kubwa, inahitaji mshambuliaji imara kwa vile inashiriki mashindano makubwa. Washambuliaji hawatakuwa vizuri, na pia hatuna kiungo wa ushambuliaji anayeweza kutengeneza nafasi za mabao. Ukiangalia mchezo dhidi ya Mlandege, baada ya wapinzani kupata bao walirudi nyuma kulinda na tukashinda kuwafungua, alisema hivyo Benchikha. Kocha huyo ameweza kusisitiza kwamba timu yake inapaswa kufanya usajili imara wa nafasi ambazo zimeonyesha udhaifu kama inahitaji kufanya vyema katika mashindano mbalimbali inayoshiriki. Akizungumzia kauli hiyo ya kocha Benchikha, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu alisema kwamba uongozi utafanyia kazi kile ambacho Benchikha na benchi lake la ufundi litaweza kupendekeza. Uongozi, jukumu letu ni kutimiza kile ambacho timu inakihitaji, na kama ambavyo tuliahidi kwamba kile ambacho benchi la ufundi linakihitaji tutahakikisha tunalipatia usajili. Kocha ndo muamuzi.